Kwa sababu ya kurejesha
Eh,
kwa sababu ya kurejesha confidence yetu kwa miaka ya aya sijapiga picha na kombe mtuni.
ila lipo halijaondoka.
Aya. Umeondoka nalo?
Semaji si ukalala nao, watakupa wewe hotelini unalala nao.
Ya hapa uwanjani hawachelewi kuja kusema ana gundu, ana makombe.
Ah, kumbe unawakiaga.
Kwa hiyo kwa muhimu kupata picha na radi ya post.
Eh. Ah, hiyo inabidi kiandamizi ieleweke.
Na kombe umechukulia Guantanamo. Semaji, na kombe umechukua Guantanamo.
Hapana, nitafutie kombe nipige picha kumbukumbu wewe. Mtumi. Nitafutie mkenge.
Bwana, kikombe umechukulia Guantanamo.
Hamna kumbukumbu muhimu.
Walisema una gundu na makombe.
Sasa lazima nichukue nipige picha kubwa watu waone, ni print niweke kwenye nyumbani kwangu. Kwa hiyo
Semaji umekomba mpaka tuzo.
ilikuwa ni muhimu sana sisi kupata ushindi leo kwa ajili ya kurejesha confidence yetu kama team, confidence yetu mashabiki, kwa sababu ukweli usiopingika ya kwamba tumekuwa wanyonge kwa miaka hivi karibuni. Mbona ndani talipata tu. Tumekuwa wanyonge kwa miaka hivi karibuni. Mashabiki wetu wamepoteza ujasiri mbele ya mechi ya watani wa jadi, wachezaji wetu halikadhalika wamepoteza ujasiri mbele ya mechi ya watani wa jadi.
Wala kombe limeenda limeenda isome
Weka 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 weka. Weka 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 hapo, weka hapo.
medali zako unahesabu lakini
Muungano Cup. La pili hili.
eh,
Hii muungano ya pili.
ngano ya pili,
Nyendo wale wachawi msitaka kuamini kama mimi nina makombe mengine ndani.
kapu ya tatu.
Kwa hiyo ushindi huu una maana kubwa sana, ambapo sasa mashabiki wetu wana uwezo wa kujiamini tunapoelekea kwenye dabi aina yote. Lakini kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba tumevunja uteja. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo mabaya, lakini sasa tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri. Na mimi niseme msimu huu sisi tuna timu bora sana. Ukiangalia mechi iliyopita ya dabi ambayo tulishinda goli 1-0, line 1 akakataa goli letu kwa makusudi. Hii ni mechi ya pili mfululizo Simba tunashinda dhidi ya Yanga goli 1-0. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu, wasiendelee kuishi kwa kukariri tena. Sisi tunayo timu bora msimu huu. Wanapokuja kucheza na sisi waje kwa kutuheshimu, kwa sababu Simba hii sio Simba ya mwaka jana wala mwaka juzi. Hii ni Simba mpya ambayo tuna ubora wa hali ya juu. Tumewafunga mechi mbili mtawalia, mechi ya ligi kuu ya NBC round ya kwanza tumewafunga hapa, mechi hii tumewafunga tena hapa hapa uwanja wa Amani. Maana yake ni kwamba Simba tunayo timu bora ya kushindana, tunayo timu bora ya kubishana, tunayo timu bora sana msimu huu.
Morali imeamka kuelekea Meja Jenerali Isamuhyo.
Ya morali imeamka. Ushindi huu ulikuwa ni catalyst ya kutuongezea confidence kuelekea mechi yetu ya tarehe 3. Tungepoteza hii leo, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuparaganyika sisi kama Simba kwa sababu wenzetu wangeendelea kujumlisha na sisi mashabiki wetu wangeendelea kuinama kwenye chungu cha maji. Kwa hiyo ushindi huu umewarejeshea mashabiki wetu imani na matumaini ya kwamba tunao uwezo wa kupambana. Na mimi nilisema kama waamuzi wanasimamia haki, hakuna timu ya kutufunga hapa Tanzania. Na leo mmeona yule mwamuzi kutoka Kenya, mimi ninawaambia angekuwa mwamuzi wa Kitanzania penati ya dakika 128 asingetoa. Mimi ninawahakikishia kwa hulka za waamuzi wetu ambao wana filosofia zao ya kubalance, very good boy, ya kubalance ya kwamba dakika ya mwishoni hawezi kutoa penati ama sijui huwezi sijui kutoa kadi nyekundu. Angekuwa mwamuzi wa kibongo ile penati pale asingetoa. Nina uhakika kwa 100% angefanya hivi hapo anaondoka. Nawaambia
Bwana anafanyaje? Hebu rudia hiyo.
angekuwa ni mwamuzi wa kibongo ndio pale Chama kashakwatuliwa dakika ya 129 ukimwambia afu anamnyanyua Chama anaondoka.
Piga kama taiko.
Sijui mmenielewa eh? Waamuzi wetu hao. Lakini huyu baba kutoka Kenya ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Yule bwana akamkatua, wala hakuzungumza maneno mengi, akafunika hapo, sijui umeelewa, wala hakutaka maneno mengi. Lakini waamuzi wengine, I'm very much sure ile lazima wange tena bwana anatoa macho kweli kweli hapo, anapangusa namna hii kwamba afana kunyanyua namna hii kwamba nyanyuka nyanyuka, tuondoke hapo, mambo ya kubalance. Lakini baba yule amesimamia kweli kweli, japo kuna mapungufu ya hapa na pale, kwa mfano kama yule kuna yule Mtanzania wa kuchovya alikuwa anakula kadi za kutosha tu hapo, lakini ndio hivyo kamlealea, dakika 90 zimemalizika, mnyama ameibuka na ushindi. Kusema kweli tunamshukuru sana Muumba mbingu na ardhi.
Mashabiki pale nje wengi wanasema kwamba
Leo umehitaji dakika 120 kupata goli moja. Mchezo unaofuata dakika 90 pekee na
Dabi bana, mnaweza mkahitaji hata dakika 200 kupata goli moja. Na wenyewe sio kama wana timu nyepesi, wana katimu kazuri kidogo kwa kuweza kushindana shindana. Ndio maana umeona, sababu ukiangalia mechi iliyopita ambayo tumewafunga goli moja, tuliwafunga usiku hivyo hivyo, na mechi hii tumekuja kupata ushindi usiku hivyo hivyo. Sisi kwetu hiyo sio tatizo, kwa sababu tunachoangalia ni ubora wa timu yetu, namna ambavyo inazidi kuimarika na kuongezeka kila siku.
Na.